Ya juma iliyopita pa Bugo-Nord, mwalimu aliona vizuri kuzungumuza na vijana wanamemba wa senta yake ya fitness. Kisha mazungumuzo, mwalimu alitambua kama hali ya mefiansi inakuwa zaidi kwa vijana wa Bugo ambao bado hawajaelewa umuhimu ya kushirikiana kati ya vijana na nationalite tofauti. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Sud. Binti Liua ameruhusiwa na mganga kurudi nyumbani kwake kisha kumpatia attestation ya uponyaji. Liua alitamani hapo hapo kuita shefu Ndeko, ila mganga hakumruhusia. Basi mpendwa msikilizaji, itaendelea namna gani maisha ya Bugo-Nord na Bugo-Sud? Ukitaka kuelewa mengi zaidi, tufuate pamoja kipindi hiki.
Karibu kaka Kambale.
Kasopo kabisa. Nilikuwa kaka kutangia siku gani?
Mbabarira papa.
Na kwanza unje mosha kuwa hapa. Hey, mara kitone yako wa hii centre. Mungu tu nipatie yangu fungulo ya vestiaire ndeva langu tenia sport bengine basi nitangulia. Juu utezi chelewesha mtu hapa muza.
Ngoja basi nikuonee funguro.
Fanya mbio.
Na hizi funguro nimezitia wapi? Si zimekuwa hapa kumeza. Acha niangalie mtiruari.
Uko unanipotezea wakati, fanya mbio.
Aha, maana yanje. Kama hizi funguro nimezitia wapi? Vumilia kidogo kaka, ndazipata tu.
Unasema nini? Sina wakati ya kupoteza hapa di. Aha.
Mungu wangu.
Nipe fungulo niende, fanya mbio. Ah.
Aha, sujikaze basi unielewe.
Nikolewa vitu gani?
Zimekuwa tu hapa kumeza. Hasa wakati nilisema niziweke mzuri, nimekosa kupitia kwenye nilizitia.
Maraba we. Kama uko ae. Eh? Wewe mama yake njoo wa ovyo. Si akaona bauli saa we.
Kambale.
Uko district mbako unapoteza fungulo ya vestiaire. Maraba. Wewe siwe kama unajuaga gisi dunia inaendeaka.
Sunirumie basi.
Esko unaijua hata? Binyo unajua tu ni kujivija vicha tu vile tu kanyoka. Hakuna vingine unajua.
Mungu wangu.
Wewe gisi niko pale. Iko sosha elewa kama haustahili kujogelea watu wewe. Shia. Na kwanza mwalimu bilimfikia eju apatie étranger sa wewe kazi ya reception.
Mungu we.
Bilimfikia ai.
Kambale, msinifanyie mubaya.
Toka pale.
Mwache ndatafuta tu funguro polepole.
Acha kujitetemekesha uchimbi. Tafuta pale fungulo mbio. Una masifa yake, mkanione tu vile. Kwanza wewe unastahili kufukuziwa mwa hii centre. Hauna mafa, wewe na bure ni sawa. Mara uwe hata zero pali yako. Aha.
Lakini kaka Kambale, mbona unielewe?
Nikuelewa vitu gani? Eh?
Tangu nifikio muko tu nanitukana kuniambia mubaya.
Nitokee pale.
Aupendi hata nitafute funguro polepole.
Neli? Ah, Neli? Bila kwa hapa. Mbona kuna lia mkazi? Mungu wangu, mbona sielewi? Unagonjwa? Eh? Mama Kambale uko shida hapa.
Aha, mwalimu. Unaliko naribisha kazi hapa ku centre.
Namna gani? Nielezee kwanza Kambale.
Uone tu kunapita miniti 30 niko tu nachunga hapa. Iko sana district, acha poteza fungulo za vestiaire.
Mwalimu, siyapoteza ile funguro. Nimesabu tu kwenye niliziwekea.
Sikia tu.
Sasa lakini Kambale na wewe.
Mwalimu.
Manake dipuko mwa dunia hayapotezaka.
Nataka poteza
Eh? Sikia kwanza. Kambale.
Mwalimu.
Neli na mpya mwa centre, eh? Unapaswa kujikaza kumpokea mzuri ili ajisikie huru mwa centre, eh? Na pala mungeshi naye mzuri, mimi hapana kumkosesha amani hivi.
Mwalimu, samahani kabisa. Mimi sitaendelea kutumika hapa.
Oh la la.
Ndarudi yangu kunyumba.
Terezia, sote tukume libre shibote tusikie.
Abe? Ah, tabu na wewe bwana. Eh?
Ema, manake jua njo lilipa kupiplifone njo maana hawezi penda shibote tusikie vya mtongea na mtaalamu.
Bikwae, bikwae.
Basi ni vya siri.
Baba, baba.
Eh?
Nisaidie baba utikumelivo. Mi sijui kwenye ndaponyokio mwanamke bandugu.
Atie tu kume libre.
Mbona mi sizalake tena?
Eh?
Juu nianze waza sasa niko na mimba juu ndazala fie. Alo baba mtaalamu, ni mie Terezia. Usona niambie ile malugha ya kwenu kule Rusangi baba. Si nilikwambia kama mimi sisikia ile lugha yenu mzuri. Ah. Na nishakwambia nifundishe hayo lakini ushakatala kunifundisha ile lugha yako.
Bwana Terezia, ongea business. Achana na maongezi ya ovyo ovyo bwana.
Eh?
Ema?
Maramu nisikili. Mtaalamu. Mtaalamu ngali pale. Halo?
Iko mingi. Nasikia kuko mtu iko nasema pembeni yako. Kama ni tabu, niharibia.
Baba, alishasikia ndamsalimia.
Siku mingi kabisa. Sasa sikuwa mimi nafahamu kama ni habari ya kwako. Basi wewe. Kuitika hapo kutelefoni haipitaki mara mbili. Ndio maana nilikuwa nawaza kama ni mtu wa huku kweli. Sasa habari za kule. Halo?
Halo.
Niambie kwanza. Wanasema kama kule Bugo wakimbizi liko wanaandamana. Engo ni vya kweli?
Ndio baba mtaalamu, ni vya kweli. Na
Sasa mbona hizi habari hazikati kwa radio ya huku kweli? Nilidhani kama ni maneno ya watu ya Bugo. Nielezee kwanza, ilikuwaje?
Ema, Terezia. Vya maandamano ndio vituleta hapa.
nini? Ah.
Sema mambo ya biashara bwane. Achana vya maandamano ya bakimbizi.
Weye.
Ehe, iko sosha sababu katuko ku publifone na initeje tuko na ponda.
Halo Terezi.
Halo.
Mbona nakuuliza nani yuko pembeni yako? Mbona hukuniambia?
Baba mtaalamu, ni tabu ule. Hmm? Tulitaka tujua kuhusu biashara baba. Hmm? Shie huku maki tulishaishiwa, tuye tufanyae. Hmm? Atwendake tena msoko juu ya kukosa biashara vyetu tutachuruza.
Reka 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 reka. Biashara sasa ndio maneno. Na bado mpaka ndani mipaka yafunguliwa. Lakini unajua kama habajitaki mtaalamu kwa bure. Sijui mubasha. Sasa mimi nitatatua ile shida yenu, msiogope.
Ah. Baba, utusaidie baba yetu, tusaidie. Tushateseka huku, mimi nakwambia, hatuye tufanyae.
Sasa fanya hii. Mimi najua aina ya biashara ni kila mtu analaguaka. Najikaza sasa nitafikia pale kumipaka, kila mtu atakamatia mzigo wa kwake pale.
Ah. Hakuna shida, hakuna shida baba. Njoo mzuri vile. Lakini baba mtaalamu, nitakuuliza. Sasa utapata franka namna gani?
Okay, unauliza mzuri. Mnitumie pesa kwenye namba yangu ya telefoni kusudi niwarambulie biashara.
Ema, ndio kusema nini? Banoziaka pusi musaki.
Tabu, tabu.
Eh? Hata pepo ya bujinga yenyewe.
Inakuwa pepo.
Tumutumia pesa ya biashara yenyewe atuone.
Ah. Ah, ah.
Hey, nakupikia mzuri chao. Sasa niwe unafikiri biashara za wapi? Bakiria yenu hawawezi waletea biashara kumipaka. Sasa watanipatia biashara kwa bure? Moja.
Bongo ile waiko viterezia. Mimi najua mzuri watu ya Irusangi. Tangu wakati wa batate banajulikana kama ni baeskro bakubwa. Asezi wakati wa hii ugonjwa ndio bachuruzi ukatafuta bawenyewe kubenzabo.
Halo, unasema nini?
Alo baba mtaalamu, achia pale baba mtaalamu. Ikusa leo tabwalilamuka mbaya. Tabu. Si wewe tena unaanza sema tena bakimbizi ya Irusangi ni baescroc.
Nisiseme kweli?
Hapana Tabu. Basi nikwambie bitabu. Mtu mubaya haifatanaki ase ni wa kutoka huku na huku wala ni wa kabila fulani na fulani, hapana.
Ni ba escrow.
Mbona natapa kwetu nako buko kuko ba escroc, eh? Na kitu ingine mimi nakwambia, hakuna mwenye anakwambia tume franga zako. Ah ah. Alo? Alo? Oh, one kusa zinakata inite zenyewe. Sijui yako.
Jambo mwalimu.
Jambo papi. Mbona hauchangamuke? Unaregea sana kwake hivi?
Ah, ah.
Kuko shida. Na koma kwanza uko hapa saa hii. Saa hii unipasha kwa masomo.
Mwalimu, mimi nateseka sana.
Uko na shida gani papi?
Mara sijue kanife nini.
Nielezee. Una shida sante wala binakuwa namna gani? Unagonjwa?
Katoto kenipiga mangumi na vipasi ku masomo.
Mangumi na ipasi?
Ndiyo.
Eh.
Asa direktere na mwalimu wetu bakanifukuza se narudia ku masomo mpaka sasa ndakia na muzazi.
Oh la la, pole sana papi. Hasa akini na weye. Bilikuwa hivi vraiment pour mwenzako umpige vipasi na mangumi kwa masomo. Eh? Unafuata tena masomo yanakuwa fasi ya kupigana, fasi ya ujeuri, fasi ya ugomvi. Eh? Mwifia naye nini?
Mwalimu, tulikuwa napiga masolo ku recreation na bengine ba eleve.
Ndiyo.
Asa kila mtu alikuwa zitapia anafanziaka wazazi yake.
Ndiyo.
Kisha mie nikasema ngizi mimi nasaidiaka mamangu kusukula masani.
Na ni mzuri, haiko mbaya.
Kisha kamaka kasema sime oh ncha kwa pede.
Ah, PD.
Ndiyo, asio ncha ndafa makazi za wanamuke.
Oh. Ah.
Jo nikasikia mesha nikakapiga mangumi na vipasi akakulumia hataki bakanifukuza.
Ah, papi mimi nakuelewa. Sasa unayenye fufa sai, inafaa sai uende wa haraka kule kwenu kunyumba, uelezee wazazi yako.
Kwetu hapana kwetu na wataniua.
Ndiyo. Hapana papi, usiogope, batakusaidia kwenda kusemea kwa masomo.
Mwalimu, mimi naogopa sana.
Ah, usiogope.
Mama ampashe jua hivi.
Papi, papi, sikia nikwambie.
Ndio maana ninakia pa kusantra kuziko karibu na masomo. Sasa sijui kama utanisaidia.
Bo, papi ndakusaidia, usiogope. Unasikia?
Ndio, merci.
Sasa lakini hii maneno siwezi kufichika mama yako. Inafaa tu tunamuelezea.
Hapana, mama atanivunja.
Ah, sikia nikwambie. Mimi yenyewe ndafanya njoo hivi. Nenda kwenu, ndaongea na mama yako, ndamuelezea shida yenyewe ulipata, kisha atakusindikiza kwa masomo kukusemea.
Ah, sawa basi. Me akose mama atanipiga sana leo.
Ah, papi usiogope, ndaongea naye.
Ndio, ndio,
Unasikia? Sasa papi, kitu kinye fu ujo maisha inafaa kufaa hangi sana. Unapasha kuevite ma acte ya brutalité wakati uko na shida.
ndio.
Haiko mzuri, inachaka mtu madega mingi maisha. Sasa ufanye hange vraiment parce que kwa leo hii kushakuwa prison ya batoto.
Lakini mama mwalimu unaanza niogopesha sana.
Sikuogopesha tena, sema tu kweli.
Ndio kusema mimi kwa miaka yangu wanaweza nitia mprison.
Papi, ile nakwambia ni kweli. Fikiri kwanza, ile acte yenyewe ulipozea kule kwa masomo. Ingekuwa par exemple ka yenye unapiga mtu kule mangumi mangumi mangumi, mwenzako unapiga mangumi analumia mpaka anafika mniveau yenyewe anakufa. Unaona kama mamako njoo angefungiwa pahali yako? Hapana, wewe ungefungiwa.
Ehe.
Ndio vile inakuwaka.
Kumbe njo vile.
Karibu, fungula mlango iko wazi. Ehe, Bimwel, maraba unaonekana mwaya asubuhi.
Ndiyo bibi Margarita.
Karibu mama, karibu karibu.
Aksanti.
Karibu kiti ile, karibu.
Aksanti sana. Mama, niliona nilamukie juu nikukute hauyenda mkazi.
Abo?
Maake nilikuwa na hamu ya kukufelicite kukazi yenye ulifanya.
Kazi? Kazi gani ile Bimwel?
Sikia sasa bibi Margarita, mbona zajifanyisha?
Kazi ya
Manake unasababu kama wenjo mwenye uko nasemeka kumitandao yote, kama wenjo mwenye ulileta solution.
Ah. Vile ndio kwa sema.
Aseme juu yako njo bakimbizi walikubali kurudia mukampi yabo.
Nakwambia na haikukuwa kazi.
Pole sana.
Basi malalamiko ya bakimbizi siko fonde, ni ya muhimu.
Vraiment. Na nini njo bakimbizi balikuwa banalomba?
Mama, banaomba uongozi wafungulie kambi kusudi nabo bapate kisa kwa natembea sa batu wengine bakwetu uhuru. Ya pili, biko banalomba uongozi basaidie nao bakwe banapata chakula facilement, bapate nabo maji, bakwe tu libre kutembea sa vile batu wengine nao baishi maisha kawaida sa batu wengine. Abalombe au ya mingi.
Ah. Na njo tu vyenye biko vinasemeka kumtandao. Manake nilifurahi ngisi niliona ule mtu aliandika. Na aliandika. Iko saa mwenye alisoma masomo ya kuandika.
Acha weye. Haiko ase balisomaka. Ile njo kazi yabo ya kila siku. Benye balitile habari kumutandao sini bapasha habari tu bakukamilika.
Ah bon? Manake unabajua bi Marguerite?
Ndiyo mimi na baju. Sinora na barafiki yake njo benye balitile habari kumutandao. Na njo maana unafurahi kisi baliandika.
Uko na uhakika kubyonyoko nasema kabisa?
Ndiyo bimwele. Sunona ile wakati nyende kwa liyevamiaka Radio Bugo. Njo Nora na barafiki yake nabo si bakajideside kutumia mtandao. Bakaona se njo mwaye mwatu ya kwenda na contredire zile mabari zendeko iko naenda na publier ku mtandao. Nao wakafaa vile.
Ewan, kazi ya nguvu ile yenye balijipatie. Unaona kwanza habalipiwe, kisha biko wanatumikisha mega za bobo peke.
Ajabu.
Mboni nguvu ile.
Bimwele, si hata na mimi nabasaidiaka.
Kweli?
De temps en temps banapita pakia kuniona kabiko na maprograme zao. Mimi nabasaidiaka. Mimi napendaka ngo ibaki tu siri yangu kabisa watu wasibijue.
Antukana mimi ningishangala kabisa. Lakini bibi Margarita, niambie kwanza, strategie gani njo yenye ulitumikisha kusudi konvenke kabisa wakimbizi watoke mbele ya biro ya serikali? Hey, Komanda Kalashi alikuwa alishatosha yasho hivi.
Haikuwa facile mama. Kumbe ulipita pale.
Mimi nakwambia.
Haikuwa facile.
Sasa bikaanza Bibi Margarita, bilifika kusudi Komanda Kalashi aitikie batu bafanye maandamano. Ye mwenye anarespektaka sana maorde za ndeko.
Hatari.
Maraba ketikia bakimbizi baandamane bila kubasambaza.
Yo. Wewe ndio unanishauria kila siku.
Hey.
Unaniambia kila siku kama mtu hawezi shindwa vita kama iko na watu wanamuunga mkono.
Ndiyo.
Na ndio maana tuliviweza.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.